Karibu katika kipindi cha leo. Utakuwa nami kama kawaida Dr. Emmanuel Mniko, na ninazungumza leo kuhusu maumivu ya miguu. Maumivu ya miguu, kuna watu ambao wanakuwa na maumivu ya miguu. Kwa karibu nami toka sasa mpaka mwisho. Kama hauja subscribe katika channel yetu, fanya hivyo ili tuendelee kuwa pamoja. Okay, sasa kama tunavyojua mguu unahimili mikwaruzo na shinikizo kubwa miguu. Baada ya kusimama au kutembea kwa muda mrefu, unaweza kuwa na maumivu ya miguu na hata kuvimba. Japokuwa miguu ni inahimili, lakini bado ukitembea kwa muda mrefu unaweza ukapata maumivu. Miguu ikitumika sana inaweza kuwa na maumivu ya uwayo, maumivu ya kisigino, maumivu ya misuli ya miguu au kukaza kwa kano. Hizi tunaita tendons za miguu zinakaza. Viatu ambavyo havikutoshi, vinavyobana au ambavyo havikai vizuri miguuni vinaweza kuongeza matatizo pia kwa miguu. Tatizo linaloitwa Morton's neuroma linasababisha kuvimba kwa mishipa ya neva iliyo katikati ya mifupa ya dole gumba na kusababisha maumivu kwenye kifundo cha miguu. Kwa hiyo inaweza kusababisha pia Morton's neuroma. Ni ugonjwa ambao mtu anaweza kuwa nao, anasababisha mishipa ya neva iliyopo katikati ya mifupa ya vidole ile gumba ile inavimba na kusababisha maumivu. Sasa baadhi ya hali zinazoathiri mwili kama vile jongo hii ambayo tunaita gout kwa mfano, lakini pia kisukari na yabisi kavu ambayo tunaita kitaalamu arthritis zinaweza kusababisha pia maumivu ya miguu. Kwa hiyo hizi zote zinaweza kuwa sababu za maumivu ya miguu. Sasa ni vizuri kupanga kumuona daktari kama una kisukari au tatizo lolote linalosababisha mzunguko hafifu wa damu kwenye miguu, alafu na maumivu miguu yako inauma. Lakini pia muone daktari kama maumivu ya miguu yametokana na kuumia au jeraha. Kama umepata jeraha au maumivu kuumia, nenda kamuone daktari aweze kusaidia. Tofauti na hapo, kama kuna mambo ambayo unaweza kufanya ili kupunguza au kuondoa kabisa maumivu ya miguu. Cha kwanza, vaa viatu vinavyokutoshea, vinatoshea miguuni mwako. Inaweza kuchezesha vidole vya miguu bila shida, vinakutoshea, unaweza kuchezesha vidole bila shida. Lakini pia epuka viatu vinavyochongoka kwa mbele. Viatu ambavyo vinachongoka kwa mbele au vyenye kisigino kirefu sana zaidi ya sentimita kama 5 hivi, huwa vifai, vinasababisha maumivu. Badilisha aina ya viatu ambavyo unavaa kila siku hadi siku ili kupumzisha miguu yako. Kwa sababu kuna watu wanakutana vaa viatu vinavyobana muda wote. Unaweza ukabadilisha, vaa sandals alafu badilisha, vaa viatu vingine ambavyo badilisha, itasaidia kupumzisha miguu yako. Unapotaka kununua kiatu, nunua jioni, kwa sababu wakati huu ndio miguu huwa minene zaidi. Usinunue viatu vinavyobana sana ukitegemea kuwa vitatanuka. Hilo sio vizuri, kwa sababu jioni unakuta miguu imekuwa minene kidogo, unaweza kununua kipindi hicho, ndio itasaidia. Lakini pia kwa wale ambao wanafanya michezo au shughuli nyingine nzito, chagua viatu vinavyokutoshea vizuri na vinavyofaa kwa shughuli unayofanya, si ndio? Viatu vya mazoezi vinapaswa kukutosha kabisa kuanzia mwanzoni. Kama unafanya mazoezi mara kwa mara, chagua viatu vinavyoundwa kwa kusudi hilo. Kwa mfano, kama unakimbia kwenye barabara ngumu, vaa viatu vinavyofaa kwa hiyo. Unahitaji pia viatu vilivyotengenezwa sehemu ya ndani ya mguu, vinavyotegemeza sehemu ya ndani ya mguu. Hii uwayo unakuwa unategemezwa vizuri na cushioning nzuri. Kisigino chako kinakuwa kimetegemezwa vizuri, kisiwe kiatu ambacho kinasababisha unapata maumivu. Unapokuwa unanunua viatu vipya, fuata haya maelekezo ili kuhakikisha kuwa viatu vyako vinakutoshea. Kwanza, vijaribu viatu vyako unapotaka kununua ukiwa umevalia soksi utakazovaa navyo. Kama unataka kuvaa soksi nzito, jaribisha viatu hivyo ukiwa umevaa hizo soksi. Angalia kama viatu vinakutoshea vizuri na kushika kisigino na vinakuachia nafasi ya kuchezesha vidole kwa uhuru. Funga kamba za viatu mwenyewe upya ili vibane vizuri na kuongeza shinikizo kwenye sehemu ya juu ya mguu. Tembea au kimbia hatua kadhaa ili kuamua. Unakimbia kidogo, unakimbia kidogo pale, una test, unaangalia kama kuna karaha yoyote unapokuwa umevaa hivyo viatu. Usinunue viatu tu hapo unakimbia. Lakini pia unaweza kubadili na kuvaa sneakers wakati ukiwa unaenda au wakati unatoka kazini, kama hauruhusiwi kuvaa viatu vingine kazini. Kwa hiyo unaweza kubeba viatu vingine ukienda nyuma. Kwa ajili ya kutegemeza au cushioning, unaweza kuongeza insole ndani ya viatu ili kupunguza karaha. Lakini pia kuna insole ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya matumizi ya wanamichezo, zitafute kwenye maduka ya viatu ili uweze kuvivaa kama unaona unaumia sana miguu yako. Kama miguu inauma sana, unaweza kutumia dawa za maumivu. Madawa kama vile ibuprofen na acetaminophen husaidia kupunguza maumivu ya misuli na maungio. Kwa hiyo nenda kachukue na zitakufaa. Kama maumivu hayatapungua baada ya kuzitumia kwa siku kadhaa, acha kuzitumia na upange kuona na daktari. Loweka miguu ndani ya maji kwa muda mfupi tu, la sivyo itasababisha ngozi kuwa kavu sana. Kwa hiyo kama una maumivu, unaweza kuloweka miguu ndani ya maji kwa muda mfupi na ikasaidia. Baada ya hapo, paka moisturizer ili kuiacha ngozi ikiwa nyororo na kuzuia kukauka kwa ngozi.
Paka moisturizer mara tu baada ya kuoga ili kufungia unyevu ndani ya ngozi. Kama maumivu yanasababishwa na mazoezi au shughuli fulani unayoifanya, ipunguze au acha kabisa mpaka maumivu yatakapoondoka. Mwisho kabisa, panga kumwona daktari kama una maumivu ya miguu baada ya wiki 2 mpaka 3 ya kutumia njia nilizokuelekeza hapo. Kama bado una maumivu na umejaribu kutumia njia hizo, ni vizuri ukaenda kumwona daktari akaangalia tatizo ni nini. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine tutakapokutana hapa ndani ya WikiElimu. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Kama unapenda kujifunza zaidi, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com ujifunze zaidi. Asante.